Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza tambi za kukaanga zenye sukari. Kama mnavyoona hapo kwenye sufuria nitaweka vijiko 4 vya mafuta ya kupikia, mafuta ya kula. Alafu nitatumia hizi tambi za hizi nyembamba ambazo zinauzwaga kwa kupima, yani labda kilo, nusu kilo hivyo, zinauzwa masokoni. Utakachofanya utazitoanisha. Nimetumia mabunda kama mawili, utazitoanisha vizuri ili uweze kupika kwa urahisi. Kitu ninachopendea hizi tambi za kukaanga ni kwamba zinaletaga effect fulani hivi kwamba zinakuwa zote, haziwi zote za brown, zinakuwa kuna nyingine za brown, zingine zinakuwa kama nyeupe. Kwa hiyo utajitahidi unazikaanga hivyo haraka, unachangamsha mkono mpaka pale utakapoona baadhi yao zimeanza kuwa zile za brown, umeona. Ukishapata hiyo effect ndio utakapoweka nazi. Unaweza ukatumia nazi, unaweza ukatumia maziwa, unaweza ukatumia maji. Nimetumia takriban vikombe 2 kwa ujumla vya tui la nazi. Baada ya hapo utaweka sukari kama nusu kikombe, ama unaweza ukaweka hata robo kikombe, utaonja vile unavyopendelea. Utaweka kidogo, unaonja jinsi ilivyoshika. Baada hapo utaweka na iliki kwa ajili ya harufu nzuri. Wengine pia wanaweka na vanilla, unaweza kuweka hata drop kidogo ya vanilla. Baada hapo utafunikia. Ukishafunikia utakuwa makini, baada ya muda kidogo kama dakika moja utafunua, utachanganya vizuri hivyo. Hazihitaji maji mengi na hazichukui muda, ni iftari ya haraka sana na pia ni mlo wa fasta fasta. Kama mnavyoona hapo zinakuwa ziko tayari, utaonja tu, utaona zimelainika vizuri, basi unajua tambi zako ziko tayari. Watu wengine wapendelea pia kuweka zabibu kavu, kama unazo unaweza kuweka, kama hauna pia hamna shida. Kama mnavyoona hapo pishi liko tayari, liko simple, ni la haraka afu ni tamu balaa. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike, kama ni mgeni subscribe na ubonyeze hiyo kengele pembeni ya subscribe button, itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload video. Kama kawaida tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.